Mtazamaji wa Baharia TV, leo tunasema sako kwa bako, ingekuwa kama ni kwenye mpira, kwa maana tumetia kambi kukuletea matukio yote muhimu. Huyu ni mzee wetu, ametupa ushirikiano mkubwa sana, mzee Chaula Shadrack katuleta ofisini kwa Shadrack. Hii ni ofisi ambayo ndio ambayo watu wengi wamemfahamu, ofisi ya uchoraji, japo pamefungwa na fungua nazo mama yake, na kwa bahati mbaya leo hayupo hapa mjini, kwa hiyo tumeshindwa kuingia ndani, lakini tukasema ni heri tukuonyeshe tu kwamba kijana alikuwa ni namna gani mpambanaji. Ili duka limeandikwa Jet Fighter Shop, Professional of Art and Fashion, Jesus King of Technology. Alafu akaweka na picha kama ya ndege hapo. Hivi ni ndege jamani au nini? Ndege, alafu pia ikawekwa picha ya kama mwanajeshi hivi yuko hapo na kifaru pia kile pale. Huyu ndio Shadrack bana, ameandika hivyo. Sema kuna ujumbe hapa, Jesus King of Technology. Bana, huyu ni Yesu wa teknolojia. Mfalme kabisa. Kwa hiyo ili eneo ndio ambalo alikuwa akishinda sana hapa Shadrack, na alikuwa akifanya shughuli zake za kuchora. Na wakati tukio linapotokea pia alikuwa yuko ofisini kwake, ndipo alipokamatwa kijana huyu kutoka mazingira haya. Kwa hiyo hili ndio eneo lake. Mzee, unasema hapa ndipo alipokamatwa
Alikamatwa kwenye benchi lile lile pale.
kwenye benchi lile pale. Alikuwa amekaa hapo. Kwa hiyo baada ya kukaa hapa, kwa maana hao watu wakaja na gari pembeni pale wakamchukua, na ofisi ilikuwa wazi. Okay, haya mtazamaji wa Baharia TV, hapa ni Ntokela jijini Mbeya, na hili eneo ndilo eneo ambalo alichukuliwa kijana huyu Shadrack Chaula kutoka ofisini kwake hapa. Alikuwa amepumzika zake pale, basi gari likaja na likamchukua kijana huyu Shadrack Chaula. Baharia TV tumefika leo kufanya coverage ya baadhi ya matukio kuonesha na nini ambacho kinaendelea kutoka hapa. Mzee tumezungumza naye, bila shaka umemtazama hapo, na amekuwa akituzungusha kutuonesha maeneo haya. Sasa hizi tutajitahidi pia tuweze kuzungumza na majirani zake wanasemaje juu ya tukio hili, kijana huyu Shadrack Chaula. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuendelea kuwa nasi. Sisi ni Baharia TV. Naam, mtazamaji wa Baharia TV, hapa ni ofisi ya kijana Shadrack Chaula. Hii ni kaosh. Mzee ametuleta hapa, mzee Chaula huyu hapa alikuwa anatuonesha kwamba hili ni eneo lake la kwanza la kazi. Ukiachana na eneo lake jingine la pili ni sehemu ile ambayo alikuwa akichora chora akifanya sanaa ya uchoraji. Hii hapa ni kaoshi yake ambapo kijana alijitafuta na amejipata akafungua kaoshi mitaa hii, barabara kabisa hiyo hapo. Kwa hiyo amefika. Mzee, unasema hii ni ofisi yake mtoto wako?
Moja ya ofisi ndio.
Okay, moja ya ofisi. Okay. Na hapa aliajiri vijana au naye alikuwa anakuja kufanya hii shughuli?
Aliajiri vijana nafikiri wapo, sijui wameondoka.
Okay. Ana ofisi ngapi kijana?
Tuseme na ofisi tatu.
Tatu. Ipi na ipi? Kiachana na hii?
Ipo nyingine ipo pale chini, ipo na dukani kwake.
Okay. Dukani ndio alikuwa ni wapi ambapo yeye alikuwa akishinda sana?
Dukani kwake.
Na mara ya mwisho anachukuliwa ilikuwa ni huko huko dukani kwake.
Dukani kwake.
Okay. Kijana alikuwa anajiwekeza bana kumbe. Kwa hiyo sasa nani anasimamia ofisi?
Vijana wake hapa wameondoka hapa. Ungewahoji.
Yaani kwa maana sasa kwa mfano kuna mapato yanapatikana?
Ndio.
Wanakuletea wewe ama
Hapana, waniletee mimi
hakuletei tena. Kwa hiyo mpaka bosi ataporudi.
mpaka atakapopatikana.
Sawa sawa. Haya bana, hii ni moja kati ya ofisi za kijana Shadrack Chaula, kijana ambaye mpaka sasa hajulikani alipo na jitihada zinaendelea kufanyika za yeye kupatikana. Na kama ambavyo tumezungumza na mzee na mama. Kijana Shadrack Chaula ni moja kati ya vijana ambao ni wapambanaji. Hili tumejionea tulipokuwa eneo hili la nyumbani kwao, na hapo umeona Ambapo mzee mwenyewe Chaula alitupeleka mpaka ofisini ya kijana wake. Kijana ameandika pale katika maneno yake kwamba Jesus King of Technology na mambo mengine, lakini pia ana ofisi tatu kijana huyo. Ofisi ya kwanza ni car wash, na ofisi ya pili pia ni car wash, ambazo zote hizi ameajiri vijana na wanafanya kazi pale. Na kwa moja kati ya vijana ambao tumezungumza nao ambao ndio wafanyakazi wake, wamesema kwamba kwa sasa fedha zote wanampa mama yake ambaye fedha hiyo ikipatikana wanaipeleka kwenye michango, ambapo vijana hawa wako chini yake ama wanafanya kazi kutokea katika miradi yake hiyo ya car wash. Alafu duka lake la tatu ndo hili duka ambalo unatazama hapa, duka ambalo hili alikuwa akishinda yeye, na hapa alikuwa akifanya harakati zake za sanaa kwa maana ya uchoraji, na kama unakumbuka hata ile video ilionyesha kwamba yeye ni mchoraji na watu walimfahamu kupitia hili duka ambalo pia ukitazama hapo kwa sasa limeweza kufungwa. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukasema kijana Shadrack Chaula alikuwa ni mpambanaji, alikuwa ni anatafuta kweli maisha, kuhakikisha anajikwamua kwenye masuala ya kiuchumi pia. Ndio maana alijitahidi kuwekeza mara mbili, mara tatu. Aliwekeza katika duka lake, aliwekeza katika car wash zake. Hii yote inakuonyesha ni kijana ambaye alikuwa mpambanaji. Lakini pia kama unakumbuka, tumekuonyesha pia nyumba yake ambayo amepanga, ambapo tulifanikiwa kufika pia Baharia TV. Tulivyofika hapo tukakuonyesha hiyo nyumba ambayo ni nyumba kubwa kweli kweli kijana huyu alifanikiwa kuweza kupanga. Kwa hiyo itakuonyesha tu kwamba alikuwa anapambana. Kuhusu familia, kijana huyu tumeambiwa na mtoto mmoja na alioa kipindi fulani, lakini baadaye akaachana na huyo mke wake ambaye kwa sasa hawaishi tena wote pamoja. Kwa hiyo hii ndio report pia ya upambanaji na uchakarikaji wa kijana huyu hapa Shadrack Chaula. Mpaka sasa haijulikani alipo na watu wanaendelea kumtafuta, ikiwemo pia jeshi la polisi jana limetoa taarifa ya kuendelea kumtafuta kijana huyu Shadrack Chaula. Na sisi tulifika hapo Baharia TV, tumeweza kujionea na ripoti kadhaa tumekuletea. Wewe una maoni gani juu ya hili na hiki ambacho tumekwenda kujionea, na vipi kuhusu huu upambanaji wake? Una kipi cha kusema? Basi tupe maoni yako. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuendelea kupata updates mbalimbali ambazo tunakupatia hapa hapa kupitia Baharia TV kwa habari hizi za kijana huyu. Na tumelazimika kufunga safari mara baada ya RPC jana kuzungumza kwamba yoyote mwenye taarifa za kijana huyu basi afikishe jeshi la polisi ili mambo yaende kuwa sawa sawia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.